Na kwamba akina mama walio wengi wanahitaji mafunzo ya ujasiriamali hapa kisiwani Pemba kama mbinu ya kujikwamua na umaskini kwa kuongeza kipato, lakini baadhi yao wameonyesha wasiwasi mkubwa na kutokuwa na imani na baadhi ya asasi zinazoratibu mafunzo kama haya.
Wakati walituhamasisha hivyo wantuhada, wengetuambia ukweli mtu nyamazahi, angetuambia ukweli mtu akajitizama mwenyewe nafsie. Ehe, mienge nambia ukweli, ngejitupa mie mwenyewe tu, singetoa na pesa yangu mpaka zilizouziwa kuku watoto yatima saa hizi.
Shaka gani walionayo akina mama hawa? Na tuwasikilize.
Kama tujiunge, tutoe shilingi 25,000 tuje mafunzo hapa. Tukishakuja mafunzo hapa, kutakuwa na semina ya siku 3 na kwa kila siku ni shilingi 30,000.
Lakini mbona tunaambiwa kwamba nyie mliingia kwenye mkataba maalum kwamba mtakapokuja hapa 25,000 yenu ni kwa ajili ya mafunzo tu ya siku 3, lakini si vyengine.
Hajatuambia hivyo. Hajatuambia hivyo. Sisi hivyo. Etuambia hilo ndivyo alivyotuambia. Halafu tutoe 12,000 tuwe mwanachama kamili ambao tumtokea semina ya kwenda bara tutaitwa, tutakwenda, ya kwenda Unguja tutakwenda, ya kwenda wapi tutakwenda, ya kuja hapa tutakwenda, kuntu 12,000 tukizitoa.
Hapa tuliambiwa kuna karatasi. Karatasi mnayo hii. Naona haina kichaka kama inaombea hii. Karatasi hii somo. Kumsikia? Hii karatasi.
Hebu ifungue.
Tuliambiwa tuje hapa. Tuje tusome, tuje masomi hapa.
Iwa pia chai.
Masomi hapa tutakapokuja, kumsikia? Kuanzia Jumamosi tukiondoka tuwapewa shilingi 30,000.
30
Unaelewa? Tuwapewa 30. Na siku ya Jumaa ngapi ile?
Jumapili
Jumapili tuwapewa 30. Na siku ya Jumatatu ile tuwapewa 30.
na siku ya tatu twapewa 30.
Kumsikia? Sasa atakayejiunga awe mwanachama atoe shilingi 1,000 anunue karatasi. Leo mbona twasikia kama tununue fomu hakuna malipo, malipo yetu ni yale mazungumzo tu.
Hakuna malipo.
Je, ZEDO inapataje wanachama wake? Huyu hapa Bi Zainab akieleza namna wanavyohamasisha kupata wanachama.
Kununua kadi, unanunua fomu, ukinunua fomu unailipia 25,000 na unaandikisha jina lako, namba za simu na kila kitu, unakuwa tayari ushakuwa mwanachama. Sasa unakuja unapata kadi baada ya kuzirejesha fomu ofisini, unapewa kadi ya kushiriki kwenye mafunzo. Hivyo mimi ndo ninavyofanya.
Okay.
Ndivyo ndo ninavyofanya na nashukuru Mungu nimepata.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi labda Pemba mna wanachama wangapi wa ZEDO
Mpaka sasa hivi Pemba tuna wanachama si chini ya 260
katika wilaya zote za Pemba?
katika wilaya zote za Pemba,
Ambao hao tayari wanafaidika na mafunzo yenu.
ambao hawa wanafaidika na mafunzo yetu leo.
Lakini pia tujiulize, ZEDO ina muda gani tangia kuanza shughuli zake za ujasiriamali hapa kisiwani Pemba?
Kupata kwetu sisi ni kama wiki 2.
Manake mtandao nilivyoambiwa mie wa ujasiriamali wa ZEDO una kama miezi miwili tangia uje Pemba na uanze kufanya semina zake tofauti.
Ndio. Kwa kweli sisi kama sisi au mimi kama mimi, kuupata kwangu hii ni wiki ya pili. Nadhani niliupata kujua ZEDO tarehe 28 mwezi uliopita.
Na je, ZEDO ina utaratibu upi wa wanachama kuwa na vigezo vya kuwa wanachama? Huyu hapa Bi Zainab tena na akina mama hawa wakieleza.
Zoezi kwa kweli katika dakika za mwisho lilikuwa ni gumu. Sisi jana tulifanya kazi mpaka usiku saa 3 tuko vitongoji kufuatilia watu kwenda kuchukua kadi na ni hizi fomu na kulipa. Lakini pia sasa hao ndio bado ambao mpaka sasa hivi hawajapata kadi zao, na tumo kwenye matayarisho ya kuwakabidhi hizo kadi.
Katika mkutano wa leo wa ZEDO, akina mama wana malalamiko kwa sababu zipi? Sikie wenyewe wakizungumza.
Halafu akatuambia tutoe 12,000, tukazitoa pale pale, tushaji kunja kunja kule, tushakukopa kila mtu kwa ajili tuna tegemeo kwamba tukija ndio kama hivyo twafundishwa, twalipwa, kwenda rudisha pesa ngwa. Leo twaja hapa twambiwa kama hakuna malipo na sie tushakopa na huku tushategemea.
Na wewe mama umekopa shilingi ngapi?
Mimi nilitoa zangu shilingi 25 za kuandikia fomu, nikarudi wenzangu kanambia kwatakiwa na shilingi 12, ninampa sasa hivi pale Bi Zainabu, na sasa hivi natoa shilingi 1000 kwa kununua hiyo fomu.
Lakini sasa hivi ndio matokeo tuambiwa ni hayo, na pesa mimi nilikwenda zikopa si zangu kwa kutegemea nitapata huku nkalipe kule. Sasa nitailipa wapi?
Kwa kutegemea.
Kuingia kwetu tukalipia shilingi 5,000 ya fomu ya kuingilia katika kile nini, tukalipia shilingi 10,000 ya chama na tukalipia shilingi 10,000 ya cheti, jumla ikawa ni shilingi 25,000. Baada ya hapo tukatumia message, tukaambiwa tulitumia baadhi ya watu 20 kwamba tatakiwa tuunde chama cha watu 20 na katika hao kila mwanachama atoe shilingi 100,000. Ndio tayari tushatoa zile 100,000, ila hatujakutanishwa, tukaambiwa katika chama chenu mlichokiunda ni fulani na fulani na fulani, bado hapo hatujaeleweshwa masuala hayo. Sasa mpaka sasa hivi ndio tunasubiria tupate tuelezwe wale jinsi tuliounda kile chama.
Na leo mlivyoingia katika mkutano huu?
Leo kwa mpaka sasa hivi tuliingia tu kwa sababu tuliambiwa kuna kadi, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata kadi. Baadhi yao tuliambiwa tupandishe juu, mambo mengine yataendelea baadaye.
Vipi kuhusu risiti za malipo ya pesa za wanachama wanazolipia? Bi Zainab anazungumza. Labda kuna risiti yoyote ambayo mtu anaipata baada ya kutoa 25,000 mbali ya hiyo kadi yenu ya manjano, risiti ya kumtambulisha kama yeye katoa pesa?
Usini kwamba akalipa, hamna.
Hamna.
Hamna hiyo kadi, lakini kuna vithibitisho kwamba vyaonekana kwamba ili neno ni la uhakika.
Hapo kina mama waliodai walichangishwa 100,000 kama ada ya kuanzisha chama chingine cha ushirika ndani ya ZEDO, ambapo wapo waliofanikiwa kutoa pesa hizo.
Kule kule Micheweni tukatoa shilingi tena 20,000. 20,000 hiyo tukaambiwa ni ya cheti. Baadaye ndo tukaitwa tena huku upande wa kusini, tena ndio tukaja tukaambiwa tuwaitwa watu 20 wale, tukachaguliwa tukaenda. Tulipoenda tukaambiwa kuna Ehe, message.
Mlipigiwa simu?
Alituma message.
Tena naona bora azungumze na huyu mwenzangu alokuwa.
Labda uendelee.
Tulitumiwa message kuhusu watu 20, akasema alipotuma message alisema kama kuna watu 20 wanaotakiwa kupangiwa majukumu yao katika ofisi. Tulipofika kule tukaenda watu 20 wale, tulipofika yale majukumu hasa hajayazungumzia wala hajaelezea. Alisema kama nimewaita watu 20, nilikumbuka siku ya aliokufa Mwalimu Nyerere, kwa hiyo niliona niweke historia kutokana na hichi kitu tufanye ushirika mwingine au tuunde chama kuhusiana na hii siku ya alokufa Mwalimu Nyerere, iwe ni siku kubwa. Tuunde chama, chama hichi ni cha watu 20 na kila mtu mmoja anatakiwa atoe shilingi 100,000 kwenye watu 20. Kwa hiyo tukakaa pale, wengine wakamuuliza masuala, wengine tukafahamu kuhusu ile 100,000.
Kafahamu vipi?
Ehe, alisema kama kwenye 100,000 kwenye watu 20 tutafungua, itakuwa ni chama hicho, patafunguliwa akaunti, halafu patakuwa na uzalishaji wa mali hafi, halafu utakuwa na yani mishirika kama mabanda ya ufugaji, vitu kama hivyo. Sasa pale wengine wakasema kama 100,000 hatunayo, je vipi? Akasema kama hamunayo 100,000, pana watu sasa hivi wingi tu, na tukivuka siku ya leo, mwisho ni kesho Jumatano, tukivuka siku ya leo watu wote watakuwa washakamilisha hizi pesa, kwa sababu watu wapo wengi wanaotaka kutoa hii laki. Tukakaa tukaenda nyumbani tukafikiri kama siku mbili tatu, kwa sababu kulikuwa na wenzetu wengine huko nyumbani. Tukaenda tukawashauri vipi, akatuambia ule mwenzetu kama sie tushatoa yale mambo si mabaya, tushatoa sie 100,000 moja, kwa hiyo sie tukatuma 100,000 kwa watu wawili. Tukakaa kisha tukampigia simu, tuona kila tumsikilizia, akatwambia hakuna. Tukampigia simu kuhusu vipi, kuhusu pesa yetu, akasema pesa yenu sasa hivi hamuwezi mukanijibu maswala hayo temu hii, kwa sababu ilikuwa ni usiku tulipomtumia message. Akasema saa hizi ni time za mambo mengine, si time ya kuuliza maswala hayo, ni mambo ya kimapenzi. Kwa hiyo tena akatwambia mpaka siku tutakao kuja huku ndo tutakuja kuzungumza rasmi. Kwa hiyo
Kwa hiyo nyie tangia mjiunge sana hii taasisi hii, kama pesa zenu ngapi sasa hivi mshatoa?
75.
75.
Kwamba ya 25 mlikokwenda kule Micheweni na shilingi 50,000 mlizotuma kwa watu wawili ikawa ni 100,000. Na hamkuambiwa kwamba kigezo ni Cha chama kile ni 100,000, lakini zilichukuliwa hizo hizo 50 50 tena.
Alisema tuje tumalizie siku nyingine
baadaye.
Kwa hiyo na leo mmekuja hapa mmejiandaa kuja kumalizia hiyo 50.
Leo hatumalizie, isipokuwa tutamwita tumuulize tu atuambie kile alichotuambia, kama mpaka siku tutakapokutana ndio atatuambia.
Je, mwenyekiti wa ZEDO anazungumza nini kuhusu chama hicho na malipo hayo?
Hiyo ilikuwa ni sio kwa ajili ya mafunzo, tuliunda kikundi ambacho kitakuwa ni chama cha uzalishaji, chama cha ushirika, na tulipanga waanze watu 20 ambao kwa kila mmoja alichangia 100,000 wawe milioni 2. Lakini kiukweli kwamba waliojitokeza ni watu watano ambao waliweza kuchangia 100,000 na zile pesa bado zipo. Tunachofanya kuhamasisha na wengine ili waweze kunini, na ikibidi, kwa sababu kile ni chama cha uzalishaji, hata ana uwezo wa kusema mimi hii chama cha uzalishaji basi kwa sababu ile pesa bado haijatumika, tuna uwezo wa kuwarejeshea wenyewe, kwa sababu ile ni chama cha uzalishaji ambacho ni wao wenyewe. Sisi kama ni viongozi ambao tunawashikilia tu zile pesa.
Lakini bado kwamba hata kama ni chama cha uzalishaji, kuna sheria ya pesa ambayo mtu anapotoa pesa popote pale, kama ni 2,000, 3,000, 10,000, 25 na hata 100,000, huwa kuna risiti ya malipo anayopatiwa. Je, nyewe mnawapatia risiti watu hawa ambao wanatoa hela hizo?
Sisi tunazo risiti ambazo tunawapatia, isipokuwa kama mtu alikuja kufanya malipo muda ambao kile kitabu kimemaliza risiti, huwa tunamwambia kwamba risiti yake anaweza kuifuata siku nyingine.
Kwa sababu wanasema wapo mpaka ambao walituma pesa hizo kupitia mitandao, lakini hakuna risiti inayothibitisha kwamba wao walitoa pesa kuja kwenu. Na hata hawa ambao wameshiriki leo hizi shilingi 25,000 ambao ni wajumbe wasiopungua labda 270 ambao wameingia katika mkutano huu, baadhi yao wakiwa tayari wamelipa hizo 25,000. Hakuna risiti ambayo wamethibitisha kwamba hii ni risiti ambayo tumelipia kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Nyinyi mnalizungumziaje hilo?
Risiti tumetoa na tumetoa na kadi za kushiriki kwenye mafunzo, kwa sababu mtu
wanasema ni kadi pekee walizopata, lakini hakuna risiti yoyote ya hela ambayo wamepewa risiti kama wametoa pesa.
Unajua, wapo watu ambao walilipa 25 tukawapa risiti, na wale ambao walichelewa kulipia kitabu kikawa kimejaa ndio ambao hawajapatiwa risiti.
Utaona ni kiu ya akina mama walio wengi kuona wanajikomboa kutoka katika dimbwi la umaskini uliokithiri, huku ujasiriamali wakiona ni daraja lao litakalowavusha na kuwafikisha pale penye mafanikio lukuki. Lakini je, watoaji hawa wa elimu hii ya ujasiriamali wapo tayari na wanayo nia ya dhati na thabiti kwa wanaowapelekea elimu hii? Bila shaka uwazi na ukweli unahitajika katika kufanya kila jambo. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, jina langu ni Kauthar Ishaq.